Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mshangilieni Mungu kwa furaha, enyi nchi yote. Ndugu wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya leo Alhamisi katika juma la tatu la Pasaka. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 26 hadi 40. Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya 44 hadi 51. Ndugu zangu, kifo cha Stefano kinakuwa mbegu inayoota na kusambaza imani katika Kristu pande zote, hasa mitume wanapotawanyika kutafuta usalama katika miji mingine. Watu wa miji hiyo wanakuja kutambua kuwa kweli hawa waliishi kwa namna iliyomshuhudia Mungu mkuu zaidi, na wao pia wanavutiwa na njia hii. Mojawapo wa watu wa nchi nyingine wanaoupokea ujumbe huu ni Mkushi Towashi wa Kandake. Huyu basi alitokea kule Ethiopia. Huyu ni mtu aliyependa sala, kwa maana tumeambiwa kuwa alikuwa njiani akitoka hija kule Yerusalemu. Alivutiwa mwenyewe kusoma maandiko matakatifu bila ya kuinjilishwa na mtu mwingine, lakini tunaona kwamba hakuyaelewa aliyoyasoma, bali Mungu sasa anamtuma Filipo kumwongoza katika kuyaelewa maandiko kuhusu huyu mwana kondoo aliyepelekwa machinjioni. Basi Filipo anamweleza habari za Yesu, bila shaka kuhusu kuteswa kwake, kifo chake na baadaye kufufuka kwake. Baadaye Filipo anambatiza, na tunaona kwamba huyu Mkushi anabaki anaendelea na safari yake akiwa mwingi wa furaha. Kumbe ndugu zangu, imani hutokana na yale tunayoyasikia, na hata sisi tunaofikiria tunajua Ukristo wetu, kanuni zote za imani yetu, wakati mwingine tunajikuta kuna mambo ambayo hatuyaelewi. Tunahitaji wengine nao waje watusaidie kuyaelewa ili kuendelea kukuza imani yetu. Maandiko matakatifu, ndugu zangu, ni sehemu kubwa ya imani yetu. Humo Mungu mwenyewe anazungumza nasi, lakini ili kuyaelewa inatupasa kuwa sana wasikivu kwa sauti ya Mungu. Hata Mungu anapomzungumza nasi kupitia maneno ya watu wengine, inapasa sisi kuwasikiza, kuitambua hii sauti ya Mungu inayokuja kwetu kupitia wengine tunaopatana nao na kuzungumza nao kila siku, hata kuhusu mambo ya imani yetu. Imani hutoka katika yale tunayoyasikia. Katika Injili, Kristu anatuambia kuwa manabii waliandika, wote watafundishwa na Mungu. Mungu anatufundisha mengi kupitia maandiko matakatifu. Kristu naye, mkate wa uzima, anatualika sana kumsikiliza Mungu na kujifunza kutoka kwake. Leo hii tunajifunza zaidi kutoka kwa Mungu kwa masomo, kwa kusoma Biblia takatifu na pia katika sala ambamo tunaingia katika mazungumzo ya kibinafsi kabisa na Mungu. Tumuombe basi Kristu atusaidie nasi kuyaelewa zaidi yale tunayoyasoma katika maandiko matakatifu ili kuendelea kukuza imani yetu, kwani imani daima inabaki kuwa ni fumbo, na ni fumbo ambalo sisi nafaa kuliangalia kwa jicho la imani. Tumsifu Yesu Kristo milele.